Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu vitabu vya uchawi. Ukisoma vitabu hivi utakuwa ni mwenye nguvu na utakuwa ni mtu ambaye utazidishiwa maarifa, na pia utakuwa ni mtu tajiri kama utahitaji utajiri, na utakuwa ni mtu mwenye mali. Je, ni vitabu vipi vya uchawi wa kale ambavyo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Katika ulimwengu wa kichawi kuna kitabu kinafahamika kwa jina la Lemegeton au The Lesser Key Solomon. Kitabu hiki kiliandikwa katika karne ya 17 na kitabu hiki cha The Lesser Key Solomon kina peji 30 na pia kinatumika katika ulimwengu wa kichawi kama nguzo na ngazi katika falme za kichawi. Kitabu hiki kinadhibiti roho na pia kina uwezo wa kuwaita majini na vile vile majini wakaja kukutii na kukusikiliza na kukupatia hitaji lako ambalo unalihitaji. Na pia kina maelekezo ya kuwaita majini 72. Majini hawa, kila jini anatoka katika falme tofauti na kila jini anatoka katika ukoo tofauti, na pia kuna maelekezo ya michoro ya uchawi kwa ajili ya kuwaita majini na kwa ajili ya kuwamiliki majini. Na vile vile katika majini hawa 72, kila jini anakuwa na tarasimu yake na mwongozo wake namna ya kumwita. Kitabu hiki cha Lemegeton kinakuelekeza namna ya kuwaita majini hawa 72, na kila jini anakuwa na cheo chake pamoja na nguvu zake. Kwa mfano, Mfalme Bayal, jini huyu ana uwezo wa kukufundisha sayansi pamoja na falsafa, na pia ana uwezo wa kukufunulia vitu vya siri ambavyo vinafanyika katika njia za siri. Na pia jini huyu ana uwezo wa kukufanya upotee katika vita, usionekane mbele ya maadui, au ukapotea katika mbele za macho ya watu. Kitabu cha Lemegeton au The Lesser Key Solomon kinakuelekeza namna ya kuiandaa mihuri mbalimbali ya kimajini na mihuri ya kichawi. Na pia kitabu hiki kinakuelekeza namna ya kutengeneza maduara ya kiuchawi. Kama unavyoiona hapo ofisi yangu Daktari Mussa ina kila aina za dawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto ya biashara, kuna dawa za kusafisha nyota, kupandisha nyota, na kuna dawa za kutibu maradhi mbalimbali. Na kama unahitaji pete za bahati, inamaanisha pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, na unahitaji pete za majini, kama unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za tiba, unahitaji kujifunza elimu za viumbe, elimu za majini, elimu za mahudam, Na unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha kupitia viumbe kama unavyoona Daktari Mussa anavyomiliki mamilioni ya fedha. Kama unahitaji kumiliki mamilioni ya fedha ukajenge nyumba kama hauna nyumba, na kama unahitaji kumiliki fedha ukanunue gari kama una ndoto ya kumiliki gari. Wewe ni kijana, ukipita mtaani watu waseme ya kijana kapita, au mbaba kapita, au mdada kapita.
Yelelele, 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 yelele. Doctor, Doctor Mussa Daktari. Doctor, Doctor Mussa Daktari. Doctor, Doctor Mussa Daktari. Doctor.
Usisite kunitafuta Dr. Mussa kupitia namba alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doctor, Doctor Mussa Daktari.